Tunakwenda kujifunza somo linalosema bonde la mifupa mikavu. Na lengo la kujifunza somo hili asubuhi ya leo ni ili mimi na wewe tuelewe kwamba Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayeweza kurejesha vilivyopotea, ni Mungu anayeweza kuhuisha vile ambavyo vimekufa, ni Mungu ambaye anaweza kuvitengeneza vile ambavyo vimeharibika, ni Mungu ambaye anaweza kuvifanya vile vilivyokuwepo awali viwe bora zaidi ya awali. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na maandiko kutoka kitabu cha Ezekieli sura ya 37 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ezekieli 37 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uniambie, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona hapo tumesoma katika hicho kitabu cha Ezekieli sura hiyo ya 37 kuanzia huo mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini baadaye tutaendelea na mistari mingine. Kwanza kabisa tuangalie huyu Ezekieli ni nani? Maana unabii hapo kitabu kinatuambia kwamba ni kitabu cha Ezekieli. Huyu Ezekieli alikuwa ni nabii wa Bwana. Lakini huyu Ezekieli pia alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo alikuwa ni nabii na wakati huo huo alikuwa ni kuhani. Lakini yeye wakati huo anatoa huo unabii au wakati huo neno la Bwana linapomjia, Ezekieli yupo kule utumwani Babeli pamoja na watu wa Yuda na Yerusalemu. Tunajua kwamba watu wa Yuda na Yerusalemu walipogeuka, walipoacha kutii kile ambacho Mungu alikuwa amewaelekeza kufanya, Mungu aliwatoa na akawapeleka wakafundishwe katika utumwa. Sasa anapewa maono Ezekieli. Mungu anamwambia kwamba aitabirie mifupa mikavu. Sasa kumbuka kwamba huyu Ezekieli wakati anapewa huu nabii yuko utumwani. Maana yake yupo katikati ya watumwa, alafu anaambiwa atabiri kwa habari ya mifupa mikavu. Sasa huyu Ezekieli kwa namna au mazingira aliyokuwa nayo, maana yake unaweza wakati mwingine unajua Mungu anaweza akakusemesha usimuelewe. Hiyo hali aliyokuwa nayo Ezekieli aliyekuwa anatabiri ni hali ya utumwa, yuko utumwani. Lakini kile ambacho Mungu anamwambia sasa yeye hamuelewi. Bwana asifiwe. Sasa inaturudisha katika sura ile ya 36. Mungu alikuwa amemwambia nini Ezekieli mpaka akaamua kuja kumleta kwenye bonde la mifupa mikavu? Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu hicho cha Ezekieli sura ya 36, soma mstari wa 9 mpaka wa 11, alafu utasoma mstari wa 24 mpaka 28.
Maana tazama, mimi nasimama upande wenu, nami nitawaelekea, nanyi mtalimwa na kupandwa mbegu, nami nitaongeza watu juu yenu, nyumba yote ya Israeli, naam yote pia, nayo miji itakaliwa na watu, na mahali palipoharibika patajengwa.
Amen.
Nami nitaongeza juu yenu mwanadamu na mnyama, nao watazidi na kuzaa, nami nitawakalisha watu ndani yenu kwa kadiri ya hali yenu ya kwanza, nami nitawatendea mema kuliko mema ya mianzo yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. 24.
Amen.
Maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote, na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Kwa hiyo hapa tunaona Mungu alishampa maelekezo huyu Ezekieli. Namwambia kwamba akiwa katikati ya ule utumwa, akiwa katikati ya watumwa wenzake, Mungu anatoa ahadi. Ahadi ambazo ukiziangalia kibinadamu kama vile haziwezi kutekelezeka kutokana na yale mazingira ambayo Ezekieli alikuwepo, lakini na wale watu wa Mungu walikuwepo. Na kwamba baada ya Israeli kuwa wamemkosea Mungu, kwanza kabisa Mungu anawatoa kutoka katika nchi yao, anawapeleka katika utumwa. Bwana asifiwe. Maana yake nchi yao kule inakaa haina watu wa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba ile jamii ambayo mwanzoni iliwatazama kwamba hawa ni watu wa Mungu waliopendwa sana na Mungu, ile jamii ikawadhihaki kwamba Mungu wao sasa tena yuko wapi? Mbona hawa wanachukuliwa na kupelekwa wapi? Kupelekwa katika utumwa. Kwa hiyo ukiangalia kitabu cha Ezekieli kuanzia sura ya kwanza mpaka 35 utaona unabii aliyokuwa anautoa ni ule unaohusiana na maonyo, makaripio, maelekezo. Bwana asifiwe. Mungu anaonya, anaonya, anaonya. Lakini unapokuja katika sura ya kuanzia 36 unaona kwamba Mungu anabadili kabisa ule mwelekeo wa maonyo, maelekezo na makemeo kwa watu wake. Mungu anatamka baraka, Mungu anatamka kuinuliwa, Mungu anatamka kuongezeka na kuzidishwa kwa wana wa Israeli. Yaani inawezekanaje? Hivi leo uende ukamchukue, upite hapo jalalani, ukamkute mama chizi pale ana katoto kake, alafu unaenda kukatabilia kwamba wewe ni rais wa awamu ya 15 ya Tanzania. Bwana asifiwe. Watu hawezi kuelewa, watakuona wewe na wewe ni chizi. Au leo tuseme kwamba 2026 Kongo itakuwa ni nchi ya kwanza, itakuwa inaongoza kwa kuwa na amani Afrika. Binadamu huwezi ukaelewa, kwa sababu tunajua mambo yanayoendelea Kongo, tunajua shida zilizoko, si ndio? Kwa hiyo kibinadamu tunaweza tukaona kwamba haiwezekani, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Maana yake yeye akiamua kwamba Kongo iwe na amani, Kongo itakuwa na amani, maadamu ni neno la Bwana limesema. Kwa hiyo huyu Ezekieli anaona hivi, haya ni maono ya namna gani? Yaani sisi ni watumwa, yani tunaanzaje kutoka hapa? Tunaanzaje kubarikiwa? Tunaanzaje kuinuliwa? Tunaanzaje kuzidishwa? Tunaendaje kuijenga miji yetu? Inaendaje kujaa? Na huyu mfalme ambaye sisi ni watumwa anaturuhusu vipi tuondoke? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Mungu kumuonyesha haya katika kitabu, katika sura ya 36, Mungu sasa anamchukua Ezekieli. Ukisoma Biblia hii utaona kwamba inasema mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Ezekieli na roho ya Mungu ikamuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaona huyu Ezekieli hawezi kunielewa hapa, haya ninayomwambia hawezi kuyaelewa. Sasa ili anielewe, kwa sababu huu ni unabii ambao nitautimiza mimi mwenyewe, ngoja nikampe mifano halisi. Ndio maana anamtoa Ezekieli mahali alipo na anampeleka katika bonde la mifupa mikavu. Sasa Ezekieli anatokaje? Yamkini yuko hapa kanisani, lakini ametoka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wenzake wanaona yupo, lakini hayupo. Bwana asifiwe. Kwa sababu mkono wa Mungu na roho ya Mungu imemchukua na kumpeleka katika bonde la mifupa mikavu. Anapokupa maono au Mungu anapokuonyesha kitu, ni lazima ukielewe hicho kitu ili uweze kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unapewa kitu ambacho haukielewi, maana yake umuulize Mungu. Bwana asifiwe. Usije ukafanya ndivyo sivyo. Wakati mwingine Mungu anaweza akakuonyesha maono katika hali ile ambayo unaweza usielewe sana, lakini wewe kama hauielewi, unachotakiwa kufanya ni kwenda mbele zake kumuomba ili azidi kufunua yale maono uweze kuyaelewa vizuri na kuyafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wengi sana Mungu amewasemesha kwa habari ya huduma zao, Mungu amewasemesha kwa habari ya utumishi mkubwa ambao Bwana amewawekea. Lakini mtu anajiangalia yeye, hivi mimi, anajiangalia namna alivyo, anaangalia mazingira yanayomzunguka, anaangalia watu wanaomzunguka, anasema a, ile haikuwa Mungu, yalikuwa ni mawazo yangu. Hiyo kumbe Mungu anapokuonyesha jambo, usiangalie mazingira yako, usiangalie hali yako. Wewe unachotakiwa ni kuhakikisha, je, huyu ni Mungu aliyesema? Kama ni yeye amesema, amini. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Ezekieli anachukuliwa, mkono wa Mungu unamchukua na roho ya Mungu vinampeleka katika bonde la mifupa mikavu. Amen. Kwa hiyo ule mfupa ukishakuwa umeutupa, yani umekaa muda mrefu, kwa sababu Biblia haisemi mifupa mikavu, ile mifupa ilikuwa mikavu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ezekieli anapopelekwa katika hili bonde la mifupa mikavu, Mungu anamuuliza, je, mifupa hii inaweza kuishi? Ni Mungu anakuuliza leo, je, lile ambalo amekwambia linaweza likatendeka? Changamoto yako ulionayo inaweza ikaishi? Lakini jibu la Ezekieli, Ezekieli alijibu kwa hekima. Anamwambia kwamba kama mifupa hii itaishi, yeye Mungu anajua. Hakusema kwamba haitaishi kwa sababu yeye sio Mungu. Lakini kwa nini hii mifupa iko kwenye bonde na haiko mlimani? Ni kwa sababu zamani wale watu walikuwa wakipigana vita zao katika mabonde, sio katika milima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kuna vita kati ya taifa na taifa, manake taifa moja na jingine walikuwa wanakutana katika bonde fulani, wanafanya vita, anayepigwa anapigwa, anayeshinda anashinda. Ni Daudi na Goliati walipigana katika bonde linaitwa bonde la Ela. Inatuonyesha kwamba bonde ilikuwa ni eneo zuri kwa ajili ya mapambano. Sasa tunaambiwa kwamba Biblia inatuambia kwamba kuna mifupa mikavu katika bonde, na hiyo mifupa ilikuwa mingi sana, lakini Biblia haisemi kwamba hiyo mifupa ilikuwa ni ya nani. Changamoto yoyote ambayo unayo kwenye maisha yako, iwe uchumi, iwe afya, iwe sijui tatizo la namna gani, linaweza likasikia sauti ya Bwana. Unajua wakati mwingine tunapita katika changamoto nyingi sana, tunabaki tunalia. Lakini kwa nini tunalia? Ni kwa sababu hatujui nini tufanye. Kwa hiyo wakati wowote unapopita katika nyakati ngumu, unachotakiwa ni kumwambia Bwana. Liambie lile tatizo lako, kwa sababu linasikia, litasikia. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ezekieli, iambie hiyo mifupa ifanyaje? Isikieni neno la Mungu, mifupa isikie neno la Mungu. Akili za binadamu huwezi ukaenda kuongea na mfupa, si ndio? Lakini kwa sababu ni Mungu amesema, ukienda na ukaiambia itakusikia. Baada ya anapoanza kuitabiria hiyo mifupa, tunaona kwamba ile mifupa inaanza kusogeleana. Bwana asifiwe. Biblia inasema mfupa ukaanza kusogeleana na mfupa mwenzie. Bwana Yesu asifiwe. Manake sio kwamba wa mguu ulisogeleana na kichwa, hapana. Wa mguu ulisogeleana na mguu, wa kiuno na kiuno, wa kichwa na kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona juu ya hii mifupa vikatokea vimishipa. Bwana asifiwe. Yaani jiangalie tu wewe mwenyewe, sawa? Vinatokea vimishipa, halafu inatokea nyama, halafu inatokea ngozi inafunika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ezekieli anasemaje? Baada ya ngozi kuwa imefunika ile mifupa, hakukuwepo na uhai ndani ya ile mifupa ya Mungu ndani ya ile mifupa. Maana yake ile mifupa inakuwa hai. Maana yake ile mifupa inasimama, sio mifupa tena, bali wanasimama watu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema linainuka jeshi kubwa sana. Haleluya, wana wa Mungu. Jeshi kubwa linainuka kutoka kwenye mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Mungu anaweza kuweka uhai katika kitu kilichokufa. Manake inaonekana kuna vita iliwahi kufanyika katika ile bonde, Waisraeli wakapigana na taifa jingine na Waisraeli wakapigwa kweli kweli. Kwa hiyo ile mifupa yao, manake wamekufa pale, sasa wameoza, imebaki mifupa tu. Na inawezekana hiyo vita ilifanyika baada ya muda, au Ezekieli anaambiwa akatabiri baada ya muda mrefu kuwa umepita. Lakini Mungu anamwambia Ezekieli kwamba waambie hawa watu ambao wamekata tamaa, hawana matumaini tena, nami nitawatoa na nyie mtajua kwamba mimi ni Mungu wenu. Unajua makaburi ni vifungo.
Unaweza ukawa kwenye vifungo vya namna, watu wako kwenye vifungo vya namna mbalimbali, kwa sababu watu tuna maisha tofauti tofauti. Kuwa unatembea haimaanishi kwamba wewe hauna vifungo. Kwa hiyo Mungu anaona kwamba watu wake wako kwenye vifungo, watu wake wako kwenye makaburi. Sasa Mungu anataka awatoe watu wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Vile kwangu mimi na wewe, wakati mwingine ambapo tunakuwa tumekata tamaa, tumechoka, tunaona kwamba mimi Bwana hata ibadani kwenyewe mimi siwezi hata kwenda, au kwenye idara mimi siwezi tena kuwa kiongozi, ama siwezi kufanya hiki, siwezi kutembea tena na mchungaji kwa sababu naona mambo yamekuwa magumu, mambo hayaendi, hayaeleweki. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wetu kwa sababu ni Mungu wa huruma, huwa anatutia nguvu, huwa anatutia moyo, anatuinua pale ambapo tumeinama, na Mungu anatupa mwanzo mpya. Tulianza kusoma pale mwanzoni, anasema mimi nitasimama kuwaelekea wao, na wao watakuwa watu wangu, mimi nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu. Sasa inawezekana unapita kwenye mazingira fulani magumu, yani uelewi, unamtumikia Mungu, uko mwaminifu kwa Mungu, lakini unaona kama vile Mungu hafanyi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake ni kukata tamaa, unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu asubuhi ya leo anakuambia yuko kukutoa kwenye hilo kaburi. Inawezekana ni magonjwa, umeumwa kwa muda mrefu, lakini Mungu ni Mungu mponyaji. Amesema analituma neno lake na linatutoa katika madhaifu yetu. Kwa hiyo tunaona Mungu anatuonyesha kile ambacho yeye anaweza kufanya kwa sehemu tu. Yeye anaweza kuuisha kile ambacho hakina uhai. Kwa hiyo mahali popote ambapo maisha yako yamekufa, mahali popote ambapo biashara zako zimekufa, mahali popote ambapo unaona mitaji imeharibika, wakati mwingine tunalima mashamba yetu lakini hatuvuni, yani unatoka kama vile ukuweka mbegu katika shamba. Bwana asifiwe. Mungu asubuhi ya leo anakuambia kwamba yupo kuyahuisha hayo yote yaliyokufa. Kwa hiyo tunaona Ezekieli anapelekwa sasa kwenye hili bonde. Anapopelekwa, Mungu anamuambia kama mimi naweza kuifanya hii mifupa mikavu ikaishi, nitashindwaje kuwatoa nyinyi huku? Nashindwaje mimi kuwafanikisha tena nyinyi kama mwanzo? Nashindwaje kuwaongeza? Nashindwaje kuwarudisha katika nchi yenu muende mkaikanyage tena? Mnaona Ezekieli sura ya 37 ni ufafanuzi wa yale maono ambayo Mungu anamuonyesha Ezekieli katika ile sura ya 36. Na kuanzia sura ya 36 mpaka mwisho kitabu cha Ezekieli tunaona kwamba unabii wa Ezekieli ulibadilika kabisa kutoka kwenye maonyo na makemeo kwenda kwenye kutia moyo, kubariki. Mungu anawatia moyo watu wake, anawabariki, anawawazia mema kwamba nitawafanyia hiki, nitawafanyia kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha haya ndugu yangu, usikate tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Mungu anataka tumtegemee, Mungu anataka tumtumaini, tumwamini kwamba yeye anaweza kufanya katika hali yoyote ambayo unapitia. Mungu anaweza kufanya. Tumesema kwamba na sisi tuna mifupa kwenye maisha yetu, au sisi tunajifunza nini? Tuna wafanyabiashara wa kimataifa humu, tuna watu wakubwa sana, lakini sasa mtu anajiuliza, je, hili litakuwaje? Neno hili litakuwaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo Mungu anatuambia kwamba yeye hashindwi na jambo lolote. Lolote ambalo amesema kwako, amini. Katika wakati wake Mungu litatimia. Kama ni kuhubiri, hubiri maeneo yale ambayo unaweza kufika. Bwana asifiwe. Yeye atakufungulia milango. Unaweza ukashangaa tu umeanza kupata mialiko, sijui nenda wapi, Kenya, nenda Uganda, nenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, ambavyo ilikuwa na mchakato. Vile vile utimilifu wa maono yako nao unaweza kuwa ni mchakato, kwa sababu tunaona mfupa na mfupa kwanza ukaanza kusogeleana, halafu baada ya kusogeleana tukaona vimfupa, vimishipa vinaingia, halafu nyama, halafu ngozi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inawezekana Mungu amekuonyesha vitu vikubwa, lakini vinapitia mchakato. Wakati wa mchakato sio mwepesi. Yaani unajua ukimjua huyu Mungu hauishi kwa stress kabisa. Bwana asifiwe. Lakini usipojua namna Mungu anatenda utahangaika. Wakati mwingine tunatamani Vitu vifanyike vile tunavyotaka, lakini kumbe Mungu yeye anaona tukifanya tunavyotaka sisi au tunavyotamani, huko mbele tutakwama. Mungu hawezi kuturuhusu tuende tukakwame. Yeye anatukalisha hapa. Wakati wake sasa yeye atatuambia pita hapa, usipite huko. Lazima uwe mtii, tuwe watii, ili Mungu aweze kurejesha, ili Mungu aweze kubadilisha, ili Mungu aweze kutengeneza yale ambayo yameharibika katika maisha yetu. Lazima tuwe watii. Mungu akikwambia acha dhambi, acha. Mungu akisema huku unapotea, rudi huku, rudi. Lakini vile vile tutii viongozi wanao tuongoza. Biblia inasema hao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Kwa hiyo msapoti maono ya mtumishi wa Mungu. Jambo jingine ambalo tunatakiwa kuliangalia ukiachana na utii, tunatakiwa tuangalie ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu. Tusome Isaya 61 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sasa habari njema ni pamoja na kututoa katika makaburi. Hiyo ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kufungua vifungo ambavyo tumefungwa, hiyo ni habari njema. Kuachilia uponyaji, hiyo ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwaganga waliovunjika moyo. Bwana asifiwe. Yesu wetu ni mfariji mwema. Kwa hiyo tunapovunjika mioyo, tunapokuwa na huzuni, yeye anatuganga mioyo yetu. Lakini anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Nimekwisha kusema kwa habari ya kutolewa katika makaburi, kutolewa katika vifungo mbalimbali. Bwana asifiwe. Lakini anasema kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, na kuwafariji waliao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika vita ambayo haituhusu. Haleluya, wana wa Mungu. Vita ni ya Bwana, kisasi ni cha Bwana. Sisi hatutakiwi kupigana. Akawaambia wana wa Israeli mahali fulani, wakati wanaendelea na ile safari, anawaambia tulieni, nyamazeni kimya, muone Mungu wenu atakavyofanyaje, atakavyowapigania. Hiyo usipigane mwenyewe kwenye huu wokovu. Vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Kuagizia hao walio katika Sayuni. Sayuni ni kanisa la Bwana. Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Manake Mungu wetu anatufuta machozi ambayo tunalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwamba tupewe maua, taji ya maua badala ya majivu, na mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, ili tupate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana. Kwa hiyo hizo ni kazi za Yesu wetu kwetu. Hizo ni ahadi ambazo yeye amesema nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunatakiwa kuangalia Mungu ameahidi nini juu ya maisha yetu. Kama tayari nilivyotangulia kusema kwa habari ya maono, Mungu amesema, anasema sana na kanisa lake. Lakini kwa nini hatupokei? Ni kwa sababu sisi hatuangalii utimilifu wa ahadi. Tunaangalia tunachokipitia leo. Ukiangalia unachokipitia leo, huwezi ukaona vya kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuangalie vya kule mbele, sio vya hapa. Mungu ametuahidia uzima wa milele. Sasa uzima wa milele huwezi kuupata sasa hivi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba mimi nausubiria uzima wa milele nimekaa nyumbani. Hapana, wajibu wako upo wa wewe kufanya ili uweze kuirithi hiyo ahadi ya uzima wa milele. Kwa hiyo watu wengi hawapokei ahadi za Mungu kwa sababu hawajui, wanaangalia hapa leo. Uko mchakato wa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema mkiamini na kutii, mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Huwezi kuifikiria ahadi ya uzima wa milele kama hauna toba ya kweli. Ya siku za mwisho ni kutubu na kuiamini Injili. Kwa hiyo unapoambiwa acha dhambi na watumishi wa Mungu, acha. Unapoambiwa hiki fanya hivi, fanya, kwa sababu hiyo ni kwa faida yako. Bwana asifiwe. Uzima wa milele haununuliwi kwa pesa. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Anataka kila mmoja achague na atimize wajibu wake kwa sehemu yake. Iangalie sana ile ahadi ambayo Mungu ameweka mbele yako. Na ahadi yetu sisi kuu ni uzima wa milele. Mungu anaweza akauisha vilivyokufa ndani yako, ni kweli kabisa, lakini ukaukosa uzima.
Wa milele. Bwana asifiwe. Haitakusaidia kuwa mwinjilisti wa kimataifa alafu ukakosa uzima wa milele. Haiwezekani ukawa, haikusaidii ukawa wewe ni mtu ambaye unatumika pamoja na mbeba maono halafu ukakosa uzima wa milele. Haikufaidii kitu, kwa sababu katika kupita kuna kutengenezwa, katika kupita kuna kufundishwa, katika kupita kuna kuongezeka viwango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata dhahabu ili ing'ae vizuri lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo na wewe ili ufae kuwa mtumishi mzuri wa Bwana lazima upite, lazima uchakatwe, uchafu uchafu ule utolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitake kuishi yale maisha ya kukaa tu kama watu wengine wanavyokaa. Hapana, kwa Yesu hatukai hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu tambalale hakuna milima. Kwa Yesu milima iko mingi tu. Lakini Biblia inasemaje? Ukiwa na imani ndogo kiasi cha chembe ya haradali, unaweza ukauambia mlima ng'oka, ukapandwe baharini. Bwana asifiwe. Sio mlima Kilimanjaro, mlima ni tatizo lako.